Sijajua ina maana gani Rosa Ree kuandika ujumbe kama huu. Anasema kwamba wasanii wanaimba mapenzi na ajutia kuwa msanii wa Tanzania. Rosa Ree ni msanii ambaye anafanya mziki wa rap, lakini pia na miziki mbalimbali, ma club benga na nini kama banjuka na vitu vingine, miongoni mwa mabinti wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye game hii ya Bongo Flava. Ana toni yake ambayo ina upekee sana, kwa sababu mara nyingi hata kwenye radios nyimbo za Rosa Ree zinatukia kama instrumental, wakati mtangazaji anatangaza au vipindi mbalimbali unakuta nyimbo zake zinakuwa kama instrumental kwa chini. Sasa Rosa Ree anasema kwamba yeye hafagilii kabisa masuala haya kwamba wasanii wanaimba mapenzi na anajutia kuwa msanii wa Tanzania. Ni kwamba anamaanisha kwamba Watanzania ambao wanafuatilia mziki au wasanii ambao wanaimba mziki inapaswa labda pengine wabadilishe mfumo kutokuimba nyimbo za mapenzi, waimbe nini, nyimbo za maisha. Sijajua na maana gani, lakini habari kamili ni kwamba rapa Rosa Ree amefunguka kuwa anashangaa wasanii kuendelea kutoa nyimbo za mapenzi katika kipindi kama hichi badala ya kutoa nyimbo zinazogusa jamii, ukizingatia tupo katika kipindi cha uchaguzi. Rosa Ree anasema imefika hatua mpaka anajuta kuwa msanii ndani ya Tanzania. Hayo ni maneno ya Rosa Ree. Comment najaribu kupitia, huyu naye kapotea kwenye game, anatafuta njia ya kutokea, kwani huyu hajui hapo Bongo mapenzi sana. Wewe unataka watu waimbe nini sasa? Noma. Hujamuelewa anasema kipindi hichi. Sasa mbona na yeye ana rapu mapenzi? Au kwa kuwa alipigiwa tukio kikubwa asipangie watu maisha? Kama ana fight ya fight kivyake. Comment za wadau. Mimi ni Abda 255 leo kwa nasi. Hii ni Bongo5 Network.